Kumtafuta binti yake anaitwa Pendo. Kwa hiyo kama taarifa zenu zitaoana, basi inaweza ikawa ndio huyu mama yako na yeye ndo atakuwa amepata mtoto wake. Kwa hiyo naomba mzungumze.
Sawa.
Haya, mama anza kuzungumza na kusikia.
Halo,
Halo,
ujambo Pendo?
sijambo. Shikamoo.
Marahaba.
Mama ongeza sauti kidogo.
Sasa
Mm.
nilikuwa nataka kukuuliza Iringa ulifikaje?
Iringa baba alinipeleka kwa shangazi.
Ah, alikupeleka kwa shangazi.
Eh,
Alafu dada zako wale wakubwa anaitwa nani na nani? Naomba nitajie majina yake.
na Perusi na Penina.
Eh, na Penina.
Pendo.
Abe,
Zima redio Pendo.
ipo kwenye redio kabisa.
Okay.
Yule dada yako mkubwa kabisa aliyokuwa ameolewa anaitwa nani?
Telepetua.
Eh, Pepetua.
Tele
Yuko wapi sasa hivi Pepetua?
alishafariki.
Alifariki.
Eh,
Na mama yake Pepetua?
yupo
Eh?
Mkuranga.
Alihamia Mkuranga.
Eh,
Mm. Wewe uliishi wapi na wapi na babako?
baba alipokuwa anakaa Kibaha
Mm.
ndo yule mke wake mkubwa alivyonipeleka alikuwa hataki kukaa na mimi, kwa hiyo yale mateso ndo baba akamwambia shangazi aje anichukue.
Eh. Eh.
Shangazi aliponichukua ndo akanileta Iringa, ndo nimelelewa na shangazi na mjomba Iringa.
Ah. Basi mi ndo mama yako.
Pendo.
Abe,
Umemsikia mama?
ndio.
Umemsikia mama?
Ndio, nimemsikia.
Haya, mama anajiridhisha, anasema kwa taarifa ulizompa wewe ndio yeye ndio mama yako.
Sawa.
Kuna swali lolote Pendo na ungependa kumuuliza mama?
Maswali yapo, labda tukionana.
Eh?
Sasa hivi uko wapi labda?
Mimi sasa hivi naishi Dodoma.
Mm.
Mm. Karibu sana Dodoma.
Haya, basi tutapeana namba za simu.
Sawa.
Mm.
Mm.
Sasa Pendo,
Ndio.
Iringa unafanya nini?
Iringa nipo tu, nimeolewa.
Eh?
Nipo nimeolewa.
Ah, Iringa umeolewa.
Lakini ndipo alipokuwa anakaa shangazi, na nimekulia huko huko.
Ngoja kwanza. Subiri. Ngoja tunarudi Pendo.